Unaogopa nini kutafuta mabadiliko kwa gharama ya damu yako? Unaogopa nini? Nani aliyewaroga? Mnabishana ujinga asubuhi na jioni, nchi yetu inauzwa. Unaogopa nini kutafuta mabadiliko wakati hujui kesho yake ukiugua utapata dawa? Unaogopa nini? Lissu anajitoa, sisi tunajitoa, yeye mnatukatisha tamaa. Nani atakubali kukaa mbele kama Lissu anakamata, mnaendelea kucheza bao, mkiitwa mnaogopa? Kwani mimi siogopi? Mimi ni mwanadamu kama wewe na watoto wananitegemea. Nimeweka nyuma hofu ili tuipiganie nchi. Tunahitaji mtuunge mkono ili tusimame mbele. Haiwezekani mtutangulize, tukigeuka tusione. Kesho Lissu akiamua kunyamaza kimya, niwe mtauza. Tumekuja kwenu kuwaomba. Hawa kina Muliro hawana nguvu kuliko nyie, ni wachache. Dar es Salaam ina watu milioni 5. Mkija hapa siku ile Lowassa anachukua fomu, walisema watu wasimsindikize. Kulikuwa na watu 500,000 pale, hata bomu walikupigwa kwa sababu watu walikuwa wengi, walijua watakufa. Tukienda Kisutu tarehe 24 tunahitaji watu 300,000 pale. Tumeita mabalozi, tumeita mabalozi, tumeita media zote za kimataifa. CNN itakuwepo, Al Jazeera itakuwepo. Kule wanakopeleka toa ndugu omba omba kule, tunawashtaki kule. Wakipiga bomu moja litaripotiwa. Njooni. Lissu akijitokeza akute maelfu ya watu, atajua kuna watu wanathamini ninachokifanya. Hakuna mtu ataishi milele. Ultimate, mimi nilikuwa mbunge. Magufuli ananiambia, na bahati mbaya hata wengine nawasikia wanasema sema. Mimi nilisema, niliambiwa na credible source, baada ya Lissu ni wewe, kimbia. Nikamwambia sitakimbia nchi yangu, I will die inside here, na sikuondoka, nimekufa. Mungu ndiye anatulinda. Hakuna binadamu ambaye ana nguvu kuliko sisi. Tukiamua, tunahitaji tukatae hali hii ya unyonge. Hapa Chadema ikiingia madarakani ikakuta wananchi msiokuwa na busara ya kusimamia mali zenu, watu wa Chadema watageuka kuwa mafisadi kama CCM. Wananchi ndio mnapaswa kusimamia serikali yoyote ili iheshimiwe. Leo mna mbunge hapa mpaka wanja, atakuzungumzia vipi? Mbunge ambaye akitembea kidogo anachukua kitambaa mafuta, anatembea na begi la perfume. Haelewi maisha mabaya watu wake wanaoishi. Akisimama bungeni, kati ya dakika 10 anazopewa dakika 8 anamsifia mama. Atakuzungumzia vipi kama kura yako haimuweki? Ndio maana watu wakina Chalamila wajinga amekaa kwenye ofisi ya umma ambayo wewe unasota kwenye barabara siku nzima, ukipata pesa unamlipa kodi. Anasema mama mmoja amempigia simu, anamwambia nahitaji kujifungua, nimekuja hospitali, wananiambia hamna gloves, hamna mkasi. Chalamila anasema yeye mwenyewe amemwambia kama hauwezi kununua gloves na mkasi, rudi nyumbani, mume wako atakufanyia operation. Yule mama hawezi kuwa anatokea Masaki kwa sababu watu wa Masaki wana insurance. Yule mama hawezi kuwa mke wa mbunge kama mimi niliyekuwa mbunge, ni mke wa mtu maskini. Kwa nini mimi wenyewe hamjihurumii? Yule mama hawezi kuwa mke wa waziri kwa sababu mke wa waziri akipiga chafu atapelekwa India. Yule mama ni mama wa mtu wa chini. Mimba analeta kiumbe duniani, mkuu wa mkoa. Kama huna hela ya kununua gloves, mume wako akakufanyia operation. Kwa nini Rais Samia hajamuondoa yule Chalamila? Kwa sababu Samia anajua hata kura yako haiweki madarakani. Ingekuwa Samia anajua kura ya mwananchi ndio inamweka madarakani, angemuondoa yule Chalamila ili Chalamila asimharibie. Ninaposema haya eti Chalamila ananitishia, wakati Chalamila amesema mwenyewe kwenye TV.
Mimi ninachofanya ni kuwaeleza wananchi maana ya ujinga nilizungumza. Kosa langu ni nini hapo? Kosa langu ni lipi hapo? Tuna watu ambao wamekaa kwenye ofisi za umma, akikalia kitu ulichonunua mpaka wembe anaokatia kucha ni wa kwako, anafikiri yeye yuko juu yako. Katiba yetu ibara ya 8 inasema serikali itawajibika kwa wananchi, msingi wa mamlaka ni wananchi, na serikali lengo lake ni kukoje. Jiulize, hapa ni Dar es Salaam mnakula utumbo wa kuku na vichwa. Sehemu nyingine watu wana hali gani? Na utajiri wetu unasafirishwa kila siku. Ndio maana tunasema tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji mifumo huru ya uchaguzi, ndicho tunachodai. Ili mnapoiweka Chadema madarakani, ikishindwa kutekeleza yale mnayoahidi, ndiyo wananchi mwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka watu wengine ili mheshimike nyinyi. Ndicho tunachohitaji. Sisi hatuhitaji upendeleo, hatuhitaji. Kuna watu wanatuita wanatuambia tuzungumze bunge. Mimi nikitaka kuwa mbunge sinajiunga CCM, kesho nakuwa mbunge. Sihitaji mbunge ya kupewa. Chama chetu hakihitaji kupewa mbunge, tunahitaji mbunge atakayechaguliwa na mwananchi. Tukipata hata mmoja, tutasema tunawashukuru wananchi kwa sababu wametupa mmoja, lakini wa haki. Hatuhitaji kupendelewa. Tunaelewana vizuri? Kipokeeni chama hiki, kilindeni, kijengeni. Kuna watu wanatuambia sisi kwamba chama hiki mara si kimeshindwa kusaini maadili kitakufa. Hiki chama kife hiki? Kife kwa sababu gani? Kwa sababu hakijajiunga na uchaguzi wa kijinga huu. Uchaguzi ambao maadili yenyewe yanasema eti hata wakala wako haruhusiwi kwenda na simu kwenye kituo cha kupigia kura. Sasa kama ICU watu wanaingia na simu kwenye chumba cha kupigia kura, kwa nini mtu asiende na simu? Nini kinafanyika cha siri kwenye hicho chumba cha kupigia simu cha kura? Yaani tume ya uchaguzi, mwenyekiti anaitwa Jaji Mwambegele, ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi inaitwa tume ya uchaguzi, leo inaitwa tume huru ya uchaguzi, mwenyekiti ni yule yule Jaji Mwambegele. Mkurugenzi wa tume ni Kailima, ikiwa inaitwa tume, leo imebadilishwa jina inaitwa tume huru ya uchaguzi, mkurugenzi ni Kailima. Omari Ramadhani Mapuri ni kamishna wa tume. Omari Ramadhani Mapuri alikuwa katibu mwenezi wa CCM taifa kama Makara. Unatuambia Chadema tuingie kwenye uchaguzi huu. Inawezekana hiyo? Tunasema no reforms, no reforms, na wao wenyewe ndio watazuia uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi nchini. Kuzuia Chadema kuingia kwenye uchaguzi ni kujidanganya. Hakutafanyika uchaguzi huu. Kwa sababu siku hiyo wao wenyewe wanaweza kujikuta wamepiga mabomu nchi nzima na hakuna aliyetoka. Ninawaambia wajue, no reforms. Hata Simba hivi inaweza kuwa inacheza mechi ya Simba na Yanga, alafu Ahmed Ally ndio awe referee. Itakubalika hiyo? Itakubalika hiyo? Hata Simba juzi walienda uwanjani, si ndio? Wakanyimwa uwanja wa kufanyia mazoezi ili mechi ichezwe, wakasema no reforms no election. Nasema uongo? Si Simba juzi walifanya no reforms? Ndio. Sasa hivi serikali inawaita wakae chini wajadiliane mechi ipigwe, si ndio? Na sisi tunasema no reforms kama Simba ilivyofanya. Ndicho tunachofanya. No reforms no election. Mechi huru kama Samia unakubali. Samia ameingia madarakani miaka mitatu yote anafanya kampeni kila siku. Chawa wa mama, ng'ombe wa mama. Mvua ikinyesha, mama tumekushukuru umetuletea mvua. Tuko karibu kuambia na hewa tunayovuta ni ya mama. Mabango kila kona. Lakini tunamwambia mama, wewe umeshafanya kampeni miaka hii mitatu mfululizo. Ruhusu uwanja ulingane, asimame Lissu hapa na wewe hapa. Ipigwe Ofisini. Haki ya Mungu. Hebu lala tu. Wewe nenda tu, nenda kitandani kwako, ota tu, lala tu ufikirie hivi, huyu na huyu mama, alafu uweke huyu. Lala tu fikirie hicho kitu. Fikiria. Wewe fikiria. Nini kitatokea? Misa ya kwanza mtu yuko nyumbani, uongo kweli? Saa 12 asubuhi. Ile rakaa ya kwanza mtu yuko nyumbani. Sherehe mtu yuko wapi? Asubuhi sana. Nasema uongo? Peoples. Tumesema no reforms, tuungeni mkono. Tuungeni mkono. Kipokeeni chama hiki. Kichangieni. Achana na vyama vya mfukoni, vyama vinavyotumika na sisi. Kuna vyama hivi vinaingia kwenye uchaguzi, hata tukisema hatupo, hata tuko Dar es Salaam hawana wagombea wa kusimamisha, na vyenyewe vinajiita vyama. Eti inategemea wanaoita watu eti mnaotaka kutoka Chadema. Chadema sio gereza. Chadema sio gereza. Wametoka wengi na wameingia wengi. Hatulazimishi mtu. Tunachosema ni sera zetu na watu watafuata sera zetu. Chadema ni tumaini la Watanzania. Chadema ni nembo ya kukataa umaskini. Chadema ni ishara ya utajiri. Chadema ni vyako ya kuvusha watu kwenye umaskini na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Haiwezi kufa. ANC ilifutwa Afrika Kusini, lakini haikufa. Chadema haiwezi kufa kwa kumkamata Lissu. Chadema haiwezi kufa kwa kumuua Heche. Chadema itakufa kwa wananchi kuikataa. Na wananchi wa nchi hii tulikuwa kusini, kilichosababisha mkamate Lissu, tumeingia kusini ambako walikuwa wanasema ni ngome yao. Haki ya Mungu tumegaragaza. Na mimi nimerudi Dar es Salaam kwa sababu ya kesi tarehe 24. Baada ya tarehe 24 timu zilikuwa mbili, ya Mheshimiwa Lissu na mimi. Tarehe 24 tunagawa timu tatu, Mlinga timu moja, Lema timu moja, Heche nyingine. Tunavamia kanda ya kati, tutapiga, hakuna rangi wataacha kule, hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa. Wao wakae na Lissu ndani, walitegemea akikaa naye tutarudi kuomboleza. Hakuna kuomboleza hapa, tumerudi kuhamasisha wananchi waje mahakamani. Na Mlima usitutishe sisi watoto wako, tisha mke wako na watoto wako, usitutishe. Kama unataka tufike mahakamani, tuambie ni kifungu gani cha sheria kinakupa hayo mamlaka. Hivyo sheria yetu ya nchi kifungu namba 186 kimesema hivi: mahakama ni sehemu ya wazi ya uhuru. Kama watu watakuja wengi, mahakama inapaswa kutoa spika nje, ziwekwe nje, wananchi msikilize kesi hii. Ni kesi kubwa na ina public interest, ni kesi ya treason. Wananchi wanapaswa kusikia ni vipi mwenendo wa kesi. Mnatuzuia ili mfanye nini? Nataka kumuua Lissu. Kwa nini mnazuia wananchi wasije? Sheria inawaruhusu, utaratibu unawaruhusu, wote tukutane mahakamani. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Tukutane wapi? Sheria inatulinda, utaratibu unatulinda. Mlima usije kututolea macho, njoo kwa sheria. Sisi ni watu wa haki na vifungu. Hii ni nchi ya ajabu ambayo upinzani ndio unaiambia serikali kufuata sheria. Sijawahi kuona hivi. Nchi nyingine wapinzani ndio wanaambiwa na serikali kufuata sheria. Nchi hii ambayo iko kwenye state capture, wapinzani ndio wanaiambia serikali kufuata sheria. Kwa ndugu zangu, nchi hii msiruhusu kukafanyika uchaguzi. Tumeelewana vizuri? Hilo ndio tunalipigania. Na sisi hatutaki upendeleo, tunataka haki tu. Kutaka mifumo huru ya haki shehe ni uhaini. Ni uhaini. Kusema tuwe na tume huru ya uchaguzi ni uhaini. Tukisema refari asitokane na timu yoyote kati ya zile zinazocheza ni kosa. Kosa letu ni nini hapo? Kosa la Lissu kusema hayo ni lipi? Mnauza mali za watu, wanaogopa tukiingia madarakani watapata balaa, na wanajua watapata balaa, ndicho wanachoogopa. Fikiria mimi niko pale naona walanguzi walioiba pesa za umma, na nchi hii tutairudisha kutoka kwenye mikono ya Wachina na Waarabu, tutairudisha kwenye mikono yenu.
Ajira za nchi hii ni nyingi mno kiasi kwamba hakuna hata. Hebu fikiria hivi, sisi tunalima pamba, Simiyu nalima pamba, Shinyanga nalima pamba, Geita nalima pamba, Mwanza nalima pamba, lakini ngozi ya kusafishia vidonda tunaagiza kutoka nje. Unachukua pamba kilo moja unauza kwa 800. Kanarudi ka Pampers kadogo unanunua shilingi 20,000. Huna kiwanda hata cha Pampers. Utatengenezaje ajira? Kama wewe una behave kama mto, unajua mto unasafirisha maji hivi, hayasimami, lakini bahari ina uwezo wa kukusanya maji, ndio maana inakuwa na maji mengi. Uchumi ni kama bahari, uwe na uwezo wa kushikilia fedha zako kwa muda mrefu. Wewe kama pesa inaingia unaitoa muda huo huo, hakuna siku utajenga. Wanaojenga ni wale ambao wanaweza kushikilia ile pesa kwa muda mrefu, na tunachoweza kufanya ili pesa ibaki ndani kwa muda mrefu ni kuzuia importation, ni kuzuia uagizaji. Na unauzuiaje? Viwanda vya toothpick ambavyo unaagiza kutoka China vijenge hapa. Viwanda vya tomato sauce ambavyo unaagiza American Ketchup Garden vijenge hapa, vinaajiri watu wako, vinakulipa pesa, unapata uchumi mkubwa, unabaki miongoni mwako. Viwanda vya tairi vijenge hapa. Viwanda vya Pampers jenga hapa. Inawezekana. Tunahitaji viongozi wenye akili, na tuko Chadema tutafanya hayo yatatokea. Tunahitaji hata siku moja kufanya hayo mambo hapa. Yote yote inawezekana. We can do that. Tunawasihi sana mtuunge mkono, tubadilishe nchi yetu. So, wa mwisho, omba fomu ya petition. Fomu ya petition. Tunahitaji kila mtu asaini hapa. Haya yanaitwa madai. Petition kwa lugha ya Kizungu, madai. Tunahitaji saini milioni 15. Na hii kazi msiwaachie wanachadema tu, hatutaweza. Kila mtu anaye wiwa na maisha bora ya mtoto wake kwa kesho afanye kazi hii. Afanye kazi hii. Chukueni hizi fomu, zitembezeni. Tunahitaji saini yako, jina lako na namba yako ya simu. Tunahitaji milioni 15 saini za Watanzania wanaopinga hizo uchaguzi. Tuzipeleke Umoja wa Mataifa, tuzipeleke Uingereza, tuzipelekee na Samia kwamba Watanzania milioni 15 hawa hapa kwa majina hawataki hizo uchaguzi. Zifanyeni hiyo kazi. Ifanyeni hiyo kazi. Saini petition hiyo. Saini petition, tembezeni. Viongozi wetu wakifika kwenye nyumba zenu na baba baba, wapokeeni, wasaini. Tunahitaji signature milioni 15. Tukizipeleka Umoja wa Mataifa hakuna uchaguzi utafanyika hapa. Na tunahitaji